Waibrania mlango ule wa 10 mstari ule kuanzia 37 mpaka 39. Ile mistari inasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Sikiliza ule mstari wa 39 ambao ndio utabeba fundisho letu la leo. 39 anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na nini? Na imani ya kufanyaje? Kutuokoa na nini? Roho zetu. Yani sisi, hebu mwambie jirani yako, sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Makofi mengi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Kumbuka kichwa chetu kinasema ijue thamani ya wokovu wetu. Tangu tumeanza nimekuwa nikizungumza sana namna ambavyo Injili ililetwa kwa mateso makali, namna ambavyo Injili imesafirishwa kwa msalaba. Tulianza kueleza mazingira ya Yesu mwenyewe. Angalia, tangu alipozaliwa mazingira yake yalikuwa ya shida. Wasomaji wa Biblia mnakumbuka, Yesu anazaliwa tu, linatolewa tangazo kwamba watoto wote kuanzia miaka 2 na kushuka wanapaswa kuuawa. Lakini anayetafutwa pale ni nani? Ni Yesu. Halafu Biblia inasema Yesu akachukuliwa na wazazi wake, akaja kufichwa Misri, akakulia huko. Baada ya muda wakarudi tena, lakini bado aliendelea kutafutwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani aliuona mpango wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ameendelea, ameanza huduma, amekuwa akipingwa, akitafutwa mara kadhaa, alikoswa koswa kuuawa. Siku moja walitaka hata wamsukumie kwenye korongo, lakini kosa alilolifanya halionekani, kisa tu shetani hataki watu wafunguliwe. Maana wengine wakati mwingine walikuwa wanamchukia, eti kwa nini umemponya mtu siku ya? Yaani kwao siku ilikuwa ya muhimu kuliko uponyaji wa mtu. Lakini ile tatizo lilikuwa sio siku. Tatizo ni kwamba hawamtaki yeye.